Sayuni, oh Sayuni, Sayuni, oh Sayuni, Sayuni. Ye mwaminifu, mwaminifu. Ombeni, ombeni mtapewa, ombeni Ombeni, ombeni mtapewa, oh.
Abarikiwe Mungu aliyekupa kibali kushiriki ibada hii. Umefanya jambo jema sana. Kama ambavyo nimekuwa nikisema na leo nasema tena, pamoja na kuongoza kumwabudu Mungu, lakini pia nitakusaidia. Haya maisha yana mchakato mwingi tu, hatua moja mpaka nyingine mpaka ya tatu, lakini naamini tukitulia katika Mungu tutashinda. Sema amen. Paulo anasema kitabu cha Warumi, tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutie nguvu. Kama Mungu yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Anasema Paulo mtume. Na kama Mungu alikubali kumwachilia Yesu mwanawe wa pekee kwa ajili yetu, je, haya mengine si zaidi sana? Alikubali kumtoa Yesu, sembuse haya mengine. Mungu atatusaidia pamoja sana. Usiende kuwapiga ramli wala wasoma madua dua huko, usiende huko. Njoo tuombe. Amen. Ukienda kwa makuhani wa shetani unajitia unajisi, unachafua dhamira yako, nyota, maisha yako, hali yako ya ndani yamekukuta. Njoo tuombe. Maana Baba sikio lake si zito, atasikia, na mkono wake si mfupi, atatuokoa. Jambo la maana uwe tu mtulivu. Maisha haya ni mapambano makubwa mno. Amini Mungu, piga moyo konde, naamini Mungu atakukumbuka. Na mimi si mchungaji wako, si nani, basi unasali wapi wewe? Na mimi Mungu kwa heshima yake mwenyewe na rehema zake ainipa uwezo wa kutengeneza nguvu zake ambazo zinaweza kuwasaidia wanadamu. Ijumaa wakati nashangaa muujiza yule dada ambaye amekaa miaka mingi katika ndoa bila kupata mtoto, mpaka mwingine tumesahau. Wakati naombea watu hapo chini, akapita dada moja anakaa Tabata. Babake alikuwa mchungaji wa TAG pale Tabata, anakaa Kimanga pale kwa Mtondo. Mtondo sijui ameolewa miaka 12 hakupata mtoto. Lakini nikamwambia basi huu ndio mwaka wako wa mwisho, utazaa. Sasa hiyo nguvu inaleta hela. Ndio, ni ile tu ukipekwa kwa mtu ambaye hana hela anapata hela. Mwenye mikosi nakimbia. Itakusaidia sana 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 sana.
Kabla maisha yangu hayajaisha duniani, nitakuwa nimekwisha kusaidia mno. Niseme na wale ambao wana mpango wa kuloga, nitawashughulikia. Wewe amini tu. Yule mzee unafikiri kuwa mjinga alisema hii transformer. Alipima, akasema hii transformer hii. Na CV yangu kiisoma ni nzuri sana. Nina CV ya kuwa mpiganaji katika ulimwengu wa roho kwa masaa 24 bila kupumzika, na hakuna vita katika ulimwengu wa roho ambayo imewahi kunishinda. Sema amen. Kwa hiyo nasema haya ili kukuomba utulie, amini tu. Niahidi basi sasa mzee wako naamini. Amen. Wastahili sifa za moyo wangu, wastahili Ee Mungu wangu, wastahili wewe Yesu, wastahili wewe Yesu, wastahili Ee Mungu wangu, wastahili wewe Yesu, wastahili Ee Mungu wangu, wastahili wewe Yesu. Wewe ni Baba, Baba wa maisha. Wewe ni Baba, Baba wa maisha, wa maisha, wa maisha, wa maisha, oh, wa maisha, wa maisha, wa maisha. Nishike mkono Yesu, oh, tuongoza maisha ye, maisha oh, oh, wa maisha, wa maisha. Ngome salama, maji ya uzima. Ngome salama, maji ya uzima. Tangia zamani, oh zamani, tangia zamani, zamani, wa maisha, wa maisha, wa maisha.
Injili yake imenyooka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Je, unahisi umelogwa, umekosa kibali mbele ya jamii, una mikosi, una balaa? Je, unasumbuliwa na majini, chuma ulete na kadhalika? Unahitaji afya ya akili ili uweze kukabiliana na maisha? Je, una taaluma na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Antony Lusekelo, mtu aliyejaliwa vipaji vya ajabu
Kwa heshima ya Mungu na utu wako.
Jina Bwana libarikiwe.
Sasa nitakuwa nagusagusa baadhi ya maeneo, na kwa njia hiyo Roho Mtakatifu atakuwa anasema na wewe. Paulo mtume kitabu cha Waebrania anasema Mungu aliumba dunia kwa neno lake. Lakini sababu iliyompa uwezo wa kuumba dunia kwa maneno tu ni kwamba maneno yake aliyaamini. Maneno yake aliyaamini kwamba ninachosema ndicho kitakachotokea. Alhamisi tulipata, Ijumaa tulipata mchungaji mmoja anatoka Nairobi. Mombasa. Alikujaga mwaka ule wakati wa Kenya wanaingia kwenye uchaguzi huu wa mwisho. Lakini alikuwa mwaminifu sana, yeye na mke wake wanatoka Kenya kuja na yeye ni mchungaji lakini. Anasema wakati mmoja nikiwa nahubiri hapa nikasema kila mtu ambaye anataka kwenda taifa fulani akashike bendera nchi hiyo. Na hapa sisi tulikuwa na bendera za Israeli, si Marekani, Uingereza. Akaomba kibali kwa hawa watumishi wa Mungu hawa, mniruhusu nikashike bendera ya Israeli. Akashika bendera ya Israeli kwa imani. Basi baada ya miezi 7 si 8 akaenda na mke wake Israeli. Lakini anasema alikuwa na shida kubwa sana. Akaangalia wachungaji wote wa Kenya, akuona mtu ambaye anajaa machoni kumwambia shida zake. Lakini wakati anaangalia Channel 10, roho inamgusa, huyu jamaa kidogo nadhani huyu naweza nikamwambia shida zangu na zikatatuka. Kwa hiyo akapanda gari toka Mombasa akaja hapa. Alisema Ijumaa, kwa sababu mwenyewe akasema mwenyewe, sisema na mimi sikumtuma aseme. Alikuwa na shida ya kukojoa kojoa. Yaani kila baada ya dakika 10 lazima aende kukojoa. Sasa utahubirije sasa? Utakaje madhabahuni dakika 10 tu umeshikwa na haja ndogo, utahubiri vipi? Akasema mambo haya anayapeleka kwa supercharge. Na tangu pale ile shida ilimwacha. Mungu azidi kumsaidia, ampe rehema na kazi yake ya injili izidi kusonga mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Lakini Mungu dunia hakuumba peke yake, walishirikiana pamoja na Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona palikuwa na mazungumzo pale kwamba dunia hatukuumba ikae utupu, tuliumbwa ikaliwe na watu. Wakati Mungu anawaza, Roho Mtakatifu akatangulia, akakaa juu ya uso wa maji. Maana dunia ilikuwa ni kama bahari tupu, sio kama ilikuwa bahari tupu. Roho Mtakatifu akatulia juu ya maji pale juu, akakaa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni nafsi. Ndio maana anazimishwa. Anasema msimzimishe Roho Mtakatifu. Maana yake anaposema, anapotoa mwongozo msimzimishe. Lakini Roho Mtakatifu anafadhaika, msimfadhaishe, maana ni nafsi. Lakini Roho Mtakatifu pia anatajwa kama mafuta. Wewe unajua mboga hata ikiwa upikaji kama bila mafuta hainogi. Uwe na maisha yoyote yale, uwe Mkristo wa dini yoyote, kama miongoni mwenu Roho wa Mungu amezimika, Ukristo hauwi mtamu. Ukristo unakuwa mtamu sana mahali Roho Mtakatifu anatembea. Anasema Selemani anasema kitabu cha Mhubiri, fahari ya zizi ni ng'ombe. Kama mahala hakuna ng'ombe, hilo zizi halina fahari, lakini penye ng'ombe hamkosi uchafu. Kwa mnapokuwa mnatembea katika upako wa Roho Mtakatifu, Maana neno upako linatokana na mafuta. Ndio maana Roho Mtakatifu anafundisha na mafuta. Sawa? Ndio.
Ndio. Kwa hiyo mahali penye vipawa na karama uchafu ukosekani. Makosa makosa. Pamoja. Ndio kwenda pamoja. Lakini Roho Mtakatifu huwa anafanya kazi kama moto. Anasema huyo Roho mtabatizwa kwa Roho na kwa moto. Na hakuna binadamu yoyote asiyojua kazi ya moto. Na anapoongea moto aongei moto huu waliopewa mwanadamu. Maana kuna moto sisi tumepewa wa kupikia, sio kama huu. Ni moto aina yake, hakuna lugha ya kusema. Kwa hiyo unaposikia Roho Mtakatifu kama moto, sio moto kama huu wa umeme. Ni moto tu ambao mwanadamu hajapewa. Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema huyo Roho Mtakatifu atasafisha sana uwanda. Maana Roho Mtakatifu akiingia ndani ya damu yenye ukimwi, kwa kuwa ni moto, lazima virusi vinyamaze kimya. Lakini Muhimbili waseme. Sasa hapo sitaki niongee kama wale wajinga wale. Mambo ya Mungu tunashirikiana. Waomba sisi wahubiri na wa Muhimbili wale tunashirikiana. Lakini atakayesema una ukimwi sio mimi. Aga Khan au Idomandali.